Taarifa kamili mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Hatimaye gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 15 huku mkewe Susan Wangari naye akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4. Ni pigo kwa gavana huyo wa Kiambu kwani amekatazwa kuingia afisini mwake kipindi chote cha kesi ya ufisadi ya shilingi 588 dhidi yake, ambapo anadaiwa kukiuka sheria na tenda miongoni mwa makosa mengine. Jaji mkuu ama Jaji Ngugi amesema kuwa jaji ni sawa kwamba gavana huyo ambaye ni mara makishtakiwa na makosa ya kiuhalifu na majukumu yao kuchukuliwa na manaibu wao kipindi cha kesi.
Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amebanwa kuingia afisini mwake kipindi chote cha kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 588 dhidi yake, ambapo anadaiwa kukiuka sheria na utaratibu wa tenda miongoni mwa makosa mengine. Kizuizi hicho cha kuingia afisini kinatokana na uamuzi wa wiki jana ambapo Jaji Mumbi Ngugi alisema magavana wanaokabiliwa na mashtaka ya kuhujumu uchumi wanafaa kukaa kando hadi kesi zitakaposikilizwa na kuamuliwa.
A and 48 of the Anti-Corruption and Economic.
Hakimu wa tume ya kupambana na ufisadi Lawrence Mugambi amemwagiza gavana huyo wa Kiambu kuwasilisha pasipoti zake zote, ikionekana ni lengo la kumzuia kutotoka nje ya nchi.
5, which actually is an offense.
Hapo awali, wakili serikali Alexander Mteti alipendekeza koti kumpea gavana Waititu dhamana na kumzuia kuingia afisini mwake kipindi chote cha kesi hiyo inayomwandama. Kwa upande wao, mawakili wa gavana Waititu wakiongozwa na wakili Profesa Tom Ojienda walimwagiza hakimu Lawrence Mugambi kuwa ni haki kwa watumishi wa umma kutoondolewa kutoka nyadhifa zao hadi watakapopatikana na hatia.
In the evaluation of tender number.
Hii inamaanisha kuwa naibu wa Waititu Daktari James Nyoro, ambaye wamekuwa wakitofautiana kisiasa kwa muda sasa, ndiye atakayeendesha shughuli za kaunti hadi pale koti itakapotoa maamuzi dhidi ya Waititu. Elias Ombogo, Runinga ya KUTV.